Mtembezi TV.
Karibu sana Sizonje. Hii ndio nyumba yetu tulipoficha mundu za kupondea wezi. Sizonje, nyumba hii ina vyumba vinne. Vitatu havifunguki, kimoja hakina mlango, na wenyeji wanalala sebleni, walishazoea Sizonje. Sizonje kule tulikotoka panaitwa jikoni. Wapishi wanaendelea kupika. Sasa hivi wanakupikia wewe ili ule ulale. Ukiamka wakuulize, nini hasa dhima ya ujio wako na safari yako? Mbona ghafla? Kiukweli kabisa ni kitu ambacho kimenipa faraja kubwa, kwa sababu nakumbuka wakati naanza hii game sikuwa na mashabiki wengi, nilikuwa nimeanza na watu wachache. Asilimia kubwa ya watu wakawa wanasema hatuelewi, hatukuelewi, hatuelewi nyimbo zake. Kuna watu ambao nilikutana nao mwanzoni kabisa walikuwa wanasema yani katika vitu ambavyo vinawakera ni nyimbo zangu, lakini watu wachache. Ndio maana mimi nikasema kwamba mimi nyimbo zangu mashabiki wangu ni wachache wengi. Kwa hiyo wale wachache nikakuwa nao. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinakwenda ndio mashabiki wakaanza kuongezeka, na watu ambao wanapenda kufikiri wakaongezeka, na watu ambao walikuwa wanaleta maana zaidi ya moja katika nyimbo yangu ikaongezeka. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimekuwa na timu kubwa ya watu wachache wengi ambao wanapenda na wanafuatilia kazi yangu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni kazi ambayo imepokelewa kwa heshima kubwa, kwa sababu hata watu ambao nakutana nao, wahariri, viongozi, fans mbalimbali, ambao watoto nani, watu wanazungumzia Sizonje kama kazi kubwa, kama kazi ambayo inashaurisha fikra za mwanadamu. Yes. Mara nyingi sana mimi kama unavyojua na navyozungumza kila siku, kazi zangu mimi mtu ambaye atakuwa ameelewa ndo huyo huyo amepatia. Kwa hiyo na mimi mara nyingi sana nina usemi ambao unasema jambo lolote likirudiwa mara kwa mara au likirudiwa mara nyingi watu wanaliamini na linakuwa kweli. Kwa hiyo mimi nasema kwa kila mtu kwa kile ambacho amemaanisha kwenye Sizonje yuko sahihi kabisa, amepatia. Lakini yule ambaye anaona hajaelewa, basi hiyo nyimbo haimuhusu kabisa na achane nayo, asishughulike nayo kabisa. Kiukweli Sizonje ni kazi ambayo imenichukua muda kidogo. Nilianza kuiandika muda mrefu kidogo, lakini nafikiri nimekuja kuimalizia kipindi hiki ambacho ni 2016, nikaona labda ni wakati mzuri wa kuiachia Sizonje. Ya, kwa sababu nyimbo tunaandika kwenye kuhusiana na maisha ya kila siku. Kwa hiyo kama imetokea bahati vitu ambavyo viko current vimetokea kwenye nyimbo, well and good. Hiyo ni jambo zuri pia. Sidhani kama unahitaji kuandika vitu vya zamani tu kila siku na nini, hapana. Lakini kama imetokea bahati vimetokea vitu vingine ni current, hiyo mimi naona ni kitu kizuri sana. Mimi naweza nikasema ndo mtu wa kwanza kufanya watu kuwa na uthubutu wa kuhoji, kuwa na uthubutu wa kujiuliza, kuwa na uthubutu wa kutafakari, kwa sababu ndio msanii pekee ambaye nafanya vitu ambavyo vinakuwa na maana zaidi ya moja, vinataka watu wafikiri, watu wanahusianisha. Na bahati mbaya tu kwamba watu wengi wanahusianisha nyimbo zangu na mambo ya siasa. Hiyo ndio bahati mbaya pekee ambayo mimi nakutana nayo, lakini vimetoa mchango mkubwa. Hata kama watu wakihusianisha kwenye mambo ya siasa, lakini bado imetoa mchango mkubwa kuweza kuwa kama kioo cha wanasiasa kuweza kuyaona maisha yao na kujiona na kuwasaidia muongozo viongozi wengine wa serikali. Mtu akishapata maana kwenye nyimbo yangu kapatia. Mimi nyimbo yangu ukisikiza ukosei. Vyovyote utakavyomaanisha uko sahihi na umepata. Kama hujaelewa ujue nyimbo haikuhusu na sijakuandikia wewe. Hiyo yani huyo ndo mimi na nitabakia kuwa hivyo. Kili wiki hii tunaachia video ya Sizonje, kaa tayari. Asante sana Hanscana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Kwa fursa na changamoto na support kubwa ambayo naipata kwa Watanzania na kupitia pia Mtembezi, nashukuru kusema ukweli imenisaidia sana. Naamini kabisa tuzo hii inaweza ikawa ya kwetu mwaka huu. Mimi kushiriki kwenye tuzo za Kora ni mara ya kwanza. Hii ndo tuzo yangu ya kwanza kushiriki kwenye nyimbo za Kora Afrika. Kwa hiyo hopeful kwamba tunaweza tukachukua tuzo hiyo kutokana, lakini nasema bado watu wasichoke kwa sababu nchi zingine nazo zimefanya, zinaendelea na kampeni vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa watu wakinipigia kura, wakiendelea kunipigia kura, Mungu akijalia kheri, tarehe 20 tuzo inaweza ikawa ya kwetu hapa.
Mtembezi TV.